Anazungumza na Bwana Bob Otieno.
Ndio, unaongea na Bob Otieno.
Habari ya leo?
Mzuri. Ni wewe umenipigia ama ni mwingine?
Natumai ni mwingine.
Oh, niambie.
Kwa leo nafanya DStv Survey. Ningependa kuuliza maswali kadhaa kuhusiana na huduma zetu.
Oh, unafanya DStv survey?
Naam, ningependa kuuliza maswali kadhaa kuhusiana na huduma zetu. We notice that you have been disconnected on your DStv subscription.
Oh, uliza.
Is this subscription used in a private household or in a commercial business?
Ah, hii natumia kwa nyumba, private. Private part, private entity.
Okay. What was the main reason as to why your DStv subscription was discontinued?
Nililipa pesa 950.
Yes.
Alafu DStv ikakwama, ikawacha kufanya. Ilikuwa inafanya kama CD yenye imescratch. Sasa venye iliwacha kufanya, iliwasha, mimi pia nikawasha. Nikawasha kulipa. Na hiyo 950 sikutumia, mnaweza nirudikia?
So changamoto ilikuwa ni ulikuwa unapata scratches.
Ya, ilikuwa inakwama kwama.
Na uliweza kutupigia?
Sikupiga. Lakini sikutumia, hata mnaweza angalia kwa nini? Kwa cyber yenu mnaweza angalia. Mtaona sikutumia kitu. Ndio nauliza mnaweza nitumia hata 900 kwa hiyo 950.
Kile ambacho ulikuwa unafaa kufanya, ulikuwa unafaa kutupigia. Utuelezee changamoto ambayo unapitia, tungeweza kufanyia, tungeweza kusaidia pande yetu.
Lakini niliwatumia email nilituma.
Naam.
Ndio, na hamkujibu. Nikajaribu kupiga, hamkuchukua. Alafu nikaenda pale kwa reset, nika download hata app, hakuna kitu ilifanyika. Sasa nilikuwa naomba kama mnaweza nirudishia hiyo pesa, hata kama ni 950, hata kama ni 900 pekee.
Okay. Ungependa kurudisha hiyo pesa ambayo ulikuwa umefanya malipo?
Ndio, kwa sababu sikutumia. Nirudishia hata 900 peke yake. Hiyo 50 ibaki ilikuwa na scratch.
Sasa nikiweza kuangalia pande yangu, naona subscription ambayo ulikuwa umefanya malipo, naona imeshakatika.
Imekatika lakini sikuona kitu. Hata DStv kwa sababu nimewasha situmii.
Ambao nikiangalia naona umebakia na 415 kwa akaunti yako kwa sasa.
Nitumieni hiyo 400 tafadhali. Hiyo 400 yenye imebaki nitumieni sababu sikutumia.
Okay. Kwa sasa ni survey ambayo bado nafanya. Are you currently watching any TV content at the moment?
Sioni kitu. Nyumba yangu sahii ni kama jago. Hata sahii ni panya inaishi kwa TV. Mnaweza nitumia hiyo 400? Juu
Nimeweza kupata.
niko pari pabaya sana. Unajua hakuna heri nikufe alafu mtaruzi subscriber. Sasa mnitumie tu hiyo 400 nikule nayo alafu nikue hai, alafu nikishakuwa hai nitarudi tena kwa DStv corona ikicha.
Okay. Kwa sasa ungependa pesa ambayo ulikuwa umefanya malipo urejeshewe?
Ndio. Ama wewe si wa pesa? Wewe si wa kutuma pesa? Wewe ni wa survey ama wewe ni wa pesa?
Nimeweza kupata.
Oh, sawa.
Will you reconsider reconnecting to DStv in the future?
Ndio, corona ikiicha narudi DStv.
And how soon do you intend to reconnect back on DStv?
Siku tu corona itaicha, hata ikiicha leo tarudi.
Okay, how soon?
Corona ikiicha, president akisema tu corona imeicha, mimi narudi DStv.
Why not now?
Sababu corona haijaicha. Corona ndio imefinya, si unajua?
And what will it take for you to reconnect back?
Pecha ndio sina. Na ile kuhang, ile kuscratch pia mkimaliza, mkitoa hiyo CD mpaguze iwashe kuscratch nitarudi.
And are you aware that you can upgrade or downgrade your DStv package before disconnection?
Najua na hiyo nilikuwa nimelipa 950 ndio the smallest package niliona hapo.
Yes.
Sasa ni hiyo ni the smallest hapo siwezi downgrade. Wewe ni wa survey, niitie wa pesa ndio tuongee anirudishie pesa. Wewe unapiga story sana.
Ningependa kusoma email address ambayo unaona.
Nikusomee email address.
Naona ni disbobo@gmail.com.
Ndio.
Okay, asante. Kuna swali lingine pande yangu?
Hiyo pesa hiyo pesa mnatuma sahi?
Kuhusiana na pesa ambayo umeweza kunielezea, naona kwa sasa pesa ambayo ulikuwa umeshafanya malipo ilishatumika kwa subscription ambayo imeshakatika.
Ilitumika gapi na sikuona? Ilitumika yote?
Ilishatumika kwa ile subscription ambayo ulikuwa unatumia hapo awali ambayo imeshakatika.
Ndio nauliza, mmetumia pesa yote na mimi sijaona kitu kwa TV yangu.
Kile ambacho waweza fanya, ungetupigia hapo simu hapo awali tueleze kuna changamoto ya signal, tungeweza kusaidia.
Nilituma email.
Ulituma email ulikuwa Andika email.
Ndio, nilituma email, hata nikajaribu kuwapigia, nikawatumia message kwa Facebook page yenu ya DStv, hamkujibu. Mlisema oh, eda reset nini nini nini. Mi after kureset nikawaambia imekataa, hakuna kitu mlisema. Ama nikutumie screenshot, nikutumie shot moja ya screen ya DStv Facebook uone.
Ambacho ungefanya, ungetutumia kwa email address yetu ambayo tungeweza kufuatilia pande yetu, tungeweza kusaidia.
Simfuatilie na hiyo message, hiyo message pia ni yenu bwana email. Niko na shida, nitumieni hiyo pesa tafadhali, corona imefinya.
Okay, asante. Kuna swali lingine pande yangu?
Niko na shida, nitumieni hiyo 400 yenye mmesema imebaki. Niko na shida, nitumieni hiyo pesa. Sikuona kitu, nimelipa TV alafu pesa yangu inapotea hivyo, nitumieni hiyo pesa. Niko pabaya. Niende ningoje kwa M-Pesa. Yeah.
Nimeweza kupata. Okay, weza kutupigia kutumia nambari ya 0711 066 000, ambao weza kutupata kwa mtandao wa Facebook ama mtandao wa Twitter.
Alafu mtanitumia pesa na hiyo namba.
Ulishatumia subscription, unaona subscription ilishakatika.
Sikuona kitu, sikuona kitu, mimi sikuona kitu. Sikuona kitu kwa TV, ilikuwa mshere mshere tu. Sasa mlikuwa mnataka nione na minji ama degu ama nione na maragwe. Sikuona kitu, ilikuwa mshere mshere kwa TV.
Karibu na hiyo decoder kwa sasa naweza kusaidia na mambo ya signal. Karibu na hiyo decoder kwa sasa.
Sasa hii nimejificha, niko kwa kishaka, nimejifichia Rad Road. Na ananitafuta, anaweza atanipata hapa.
Okay, kile ambacho utafanya ukishafika nyumbani uweza kupigia kutumia nambari ya 0711 066 000 ambapo utaweza kusaidia.
Nitafika aje nyumbani na Rad Road amepiga mirago kufuri? Nitafika aje nyumbani? Nyinyi mnajua kitu mnasema ama mnacheza tu? Sasa hii ni kwa isolation kwa kishaka. Mnanirudishia hiyo pesa? Aro. Mnarudisha hiyo pesa?
Kupata.
Hiyo pesa mnarudisha?
Nimeweza.